Sema pokeeni neema ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. We receive.
Yoyote anayengojea ushuke chini atashuka, atakuacha.
Yes.
Inua mikono yako, sema napokea mara saba.
I receive in Jesus' name.
Kalia maadui zako. Amina.
Amen.
Nataka leo uchangamke kwa sababu leo ni siku ya kupokea vitu. Ona, nasema leo ni siku ya kupokea vitu.
Yes, sir.
Wakati Musa anaondoka, Mungu akamwambia Joshua, Joshua, fear not. Usiogope. Usiogope Joshua. Kuna mtu hapa Bwana amenituma kwako kabla sijaendelea hata kuhubiri. Mungu ananiambia kwamba fear not. Hao wako kanisani. Fear not.
Yes.
Akamwambia kwamba my son, the way I used to walk with your father, hey, Moses, hivyo ndivyo nitakavyotembea pamoja naye. Now nisikilize, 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 nasikia vitu vizuri sana vinashuka. The number of God, it is not minor. The number of God, it is multiplication. It is plus. Ni kazi tu ya shetani inahesabu kwenda nyuma, lakini kazi ya Mungu inahesabu kwenda mbele. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, hata kama kuna kitu kimepotea jana, hautapata sawa na kenye ulipoteza, lakini utapata maradufu na kila ambacho hujanielewa, nasema utapata maradufu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Napokea. I receive it.
Umeshaoga woga wa maisha, na unikumbushe kuwa wewe ni baba yetu. Wanyarwanda sometimes wanaimba vitu vinaeleweka, yani viko na upakalo. Sema amina.
Amen.
Akamwambia usiogope Joshua, hata kama uko mdogo usiogope, hata kama ni yapi ameinuka juu yako Friska, usiogope, hata kama ni wangapi wamekuzunguka ndugu yangu, usiogope, because he's there telling us that I will walk. Don't you know the Bible says from the book, Biblia inasema kwamba hakika I will never forsake you nor leave you.
Live.
Yani hilo neno tu, God with you. Hata kama kuna mangapi yametendeka, kuna kipindi Enoch inafikanga unajikuta ukiwa peke yako. Na nikiongea na nyinyi mnasimama, mliharibikia wapi? Sema amen. Kuna kipindi inafikanga unaangalia kando, unaangalia kando, unaangalia nyuma. Sawa, wana Israeli wakati wamefika katika mto Jordan, wakaangalia kando, wakaangalia huku, wakiangalia mbele ni maji, wakiangalia hivi na hivi, bado wako kwenye mikono ya Farao. Farao naye amewaangalia, amepiga pause, anasema wacha nione sasa mtaenda vipi. Yani amepiga break, anasema sasa, wakashindwa watafanyaje? But see how God is always good. God does not so much protect you. Wacha niseme hii na lugha ya Kiswahili. Mungu hakulindi sana. Mungu analinda ahadi, ahadi, ahadi aliyoinena juu yako. Kwa hivyo ahadi ya Mungu inamsukuma akulinde, maana pasipo wewe hakuna kutimizia ile ahadi aliyoiachia juu ya maisha yako. So itamlazimu aweze kukulinda. Biblia inasema kwamba wakaangalia kando, wakaangalia kando, nyuma ni Farao, wakashindwa wafanyaje. Can I talk to somebody?
Yes, sir.
Hata mwisho wa jambo Mungu anatengeneza njia.
Yes, sir.
Myself in a fixed place. Nikaangalia kando, mama yangu hayupo. Nikiangalia baba yangu yuko Lang'ata kwenye mchanga. Nikiangalia ndugu zangu wamerusha mikono. Nikiangalia nikasimama mbele nyuma peke yangu. Nina mke sawa, nina watoto sawa, lakini siwaoni. Yani hapo ninajiuliza, kwa hivyo mimi niko kandidati wa mbinguni ama vipi? Nikajiuliza, basi Mungu, maisha yangu imeishia hapa. But see what the Lord does. The Lord spoken to me ya kwamba wanadamu wanaweza malizana na wewe, lakini mimi Mungu sijamalizana na wewe. Nina watu hapa, ninashukuru niko na watu hapa ambaye wanadamu wamemalizana na nyinyi, lakini Jehova nasema Jehova, kama ni wewe pokea, kama ni wewe pokea, kama ni wewe pokea. Nasema Mungu hajamalizana na wewe, hata kama iko hivi, Jehova anabadilisha mambo. Haya, ya, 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 ya. Hai, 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 hai. Nasema Yesu hajachoka na wewe, hajachoka. Salimia watu watatu, waambie Yesu hajachoka na mimi. Simama, salimia watu watatu, simama kwa miguu yako, waambie Mungu hajachoka, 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 hajachoka.
Yes. Yes. Yes.
Sema amina.
Amina. Mm-hmm.
Praise the Lord.
Amen.
Sema e Bwana, ninakushukuru kwa sababu haujachoka nami.
Hey Bwana, ninakushukuru kwa sababu haujachoka na mimi.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Kalia wachawi saba sahi. Joshua, fear not, usiogope, kwa maana nipo pamoja.
Na wewe.
Hey, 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 hey. Nikwambie kitu, mwanadamu akikwambia ako pamoja na wewe, na hiyo kitu nani atanisomea pale? Mwanadamu akikwambia ako pamoja na wewe, anakuanga nyuma yako, anasemanga niko nyuma yako. Unamwambia niko na harusi, sawa, tuko nyuma yako. Unamwambia niko na nini, anakwambia sawa, niko nyuma yako. Unamwambia niko na mradi fulani, sawa, niko nyuma yako. Unamwambia mtoto hajaenda shule, sawa, niko nyuma yako. Unamwambia niko na maombi nahitaji, sawa, niko nyuma yako. Yani kila mtu ako nyuma yako, mpaka mchungaji mwenyewe anakwambianga ni sawa, usijali, tutaomba, niko nyuma yako. Lakini sijawahi sikia Mungu akisema ako nyuma yetu. Yani kila pahali Mungu ameahidi mwanadamu kwenye Biblia ya kwamba nitatembea pamoja nawe, amemwambia sharti, nitakwenda mbele zako. Mwanadamu anakuambia nipo nyuma, nipo nyuma. Jehova hatawahi kaa nyuma yako. Kama ni wewe ninaongea na wewe, inua mikono yako, sema Bwana uhimidiwe, na uongee kama mtu ambaye amekuja kupokea. Sema Bwana uhimidiwe, maana hautawahi kaa nyuma yangu, uko mbele yangu. Piga vigelegele na shangwe. Apostle anasema nilivyotembea pamoja na Musa, nilivyotembea na Musa, simama wewe. Nilivyotembea pamoja na Musa ndivyo nitatembea nawe. Amemwambia Zerubabeli, Akamwambia, nimeona kazi ya shetani mbele yako, kuna milima na nini na mabonde. Sema mabonde, lakini usiogope, kwa maana nitafanyaje? Kwa maana nitapawasawazisha. Joshua mtumishi wangu, usiogope. I'm together with you. Fear not. People, they can abandon you. People, they can leave you. People, they can go away from you. You can trust people. Blessed be the name of the Lord, because the Bible says, ategemeaye mwanadamu amefanyaje baba? Amelaaniwa. Lakini amtegemeaye Bwana atafanikiwa. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Inaeleweka, sema amen.
Amen.
Baba, safari ya imani. Soma Danieli 3:16, 16 mpaka 28. Soma mahali pale na Mungu atatubariki katika jina la Yesu tunapomalizia.
Danieli 3.
Danieli 3:16 28.
Katika kitabu cha Danieli mlango wake wa 3 mstari wa 16 inasema hivi: ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E mfalme Nebukadneza, hamuna haja kukujibu katika neno hili.
Yasemaje? Ndipo Shadrach, endelea. Aha.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia awezaye kutuokoa na tanuru ile iwakao moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Yaani sikia, hatuhitaji kumalizia iko kipengele chote. Sikia, Shadrach, Meshach na Abednego, kitu cha kwanza wamefanya, wameelewa ni Mungu mgani wanamtegemea. Wameelewa cha kwanza nguvu alizo nazo. Wameelewa tena kwamba yeye ndiye muumbaji wa mbingu na dunia na vyote vijazavyo. Wameelewa kwamba yeye ndiye ameumba mwanadamu, ambaye huyo mwanadamu amefanyika tishio kwa maisha ya Shadrach, Meshach na Abednego. Can I talk to somebody? Never open a room for a person who wants to scare you or who wants to kill your body. Sema amen. Usifungue room ya mtu yoyote ambaye anataka kukutisha. Hamjanielewa. Usifungue room kwa njia yoyote ya uoga. Kipindi niliposoma Zaburi 24 mstari wa kwanza, mahali Biblia inasema kwamba dunia ya badadada na vyote vijazavyo ni mali ya, nikajiona pia mimi ni mali,
Na vyote ya Bwana.
pia mimi ni mali ya Bwana.
Yes.
So mwenye anakupiga ni kazi ya Mungu. Mwenye anakuandama brother ni kazi ya Mungu. Now see this. Huyo mwenye anakupiga akili yake Mungu ako nayo yote. So before afikirie, mbingu lishajua anafikiria nini.
Aha. Mm.
Yaani Biblia inasema kwamba na Mungu jua mwisho kabla.
Ya mwanzo.
Inua mikono yako, sema Bwana, hapa nilipo, hapa nilipo, hapa nilipo, hapa nilipo ndipo penye baraka yangu ipo.
Bwana, hapa nilipo, hapa nilipo, hapa nilipo, hapa nilipo, ndipo penye baraka zangu zipo.
Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wametishwa, wametishwa, wakatishwa kwa silaha, wakatishwa kwa vitu vinaonekana, wakatishwa kwa nguvu, wakatishwa kwa vitu wakaambiwa maneno makali, wakaambiwa kwamba hujapofanya hivi, msipofanya hivi tutafanya hivi. But let me talk to somebody. Kuna watu walielewa Mungu anayemtumikia ni nani.
Yes.
When you understand the kind of God you are serving, there is nothing will shake you, my sister.
Yes. Yes.
There is nothing will shake you.
Yes.
I say, my brother, there is nothing will bring you down in the name of Jesus.
Yes. In Jesus' name.
Hakuna kitu. Sababu wengine wenu munatishika ni kwa sababu bado hujaelewa nguvu ambazo Mungu wako amebeba. Haujaelewa kiwango makokaliba ziketa. Bado kuna watu wamebeba imani ya kwamba madeni iko juu ya nguvu za Mungu. Kuna watu bado wamebeba imani ya kwamba magonjwa yako juu zaidi ya nguvu za Mungu. Kuna watu wamebeba bado imani ya kwamba hivi vitu material things ziko juu ya Mungu. I came to discourage you ya kwamba God is above all. You are not hearing me. Nasema Yesu ni zaidi ya yote.
Yes.
Yesu ni zaidi ya kansa.
Yes.
Yesu ni zaidi ya malaria.
Yes.
Yesu ni zaidi ya ukimwi.
Yes.
Yesu ni zaidi ya madeni.
Yes.
Hamjanielewa, ni kama hapa nimejaza malaika tupu. Nasema Yesu ni zaidi ya vita unavyopitia. I say God is above. Somebody shout hallelujah. Somebody say yes, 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 yes.
Hallelujah. Yes.
Charedi, hata kama unaendelea kuomba, hii ikuwe ndio mwisho, siku ya mwisho kukuambia na kutumana utoke hapa ukae hapa. Kama hutaki kunisikia na kunielewa, tutapigana makofi mimi na wewe. Nikukose hapa. Lazima mkipangwa mnapangika. Sema lazima tupangike. Mbona unaongea kama mtu amebeba roho ya Liberia? Sema lazima tupangike. I'm the father of this house. I have to arrange it the way I want, according to the revelation and direction of God ambayo ananipatia kuwaongoza nyie. Semeni amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri. So Shadrach, Meshach na Abednego wameelewa kitu cha kwanza, nguvu ambazo Mungu ako nazo. Wakaelewa ya kwamba he is the Alpha and Omega. You are Alpha, you are Alpha.
Tutamalizia mbele mbele. Nisomee Danieli 3:28. Danieli 3:28. 28 malushukota zeparakatosadida.
Maandiko inasema katika kitabu cha Danieli mlango wa 3 mstari wa 28, Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach.
Yes, inasemaje? Inasemaje tunapomalizia? Akanenaje? Akasemaje? Baada ya ushujaa wako ambaye umeuonyesha ndani ya yule hadui, baada ya kuaprovia, baada ya kuonyeshana kwamba your God is bigger. Baada ya kuonyesha kwamba your God, your God, your God is superior. And again, baada ya kuweza wao kuona kwamba your God, he can manifest. Anaweza tenda. Anaweza tenda.
Yes.
Ninapoendelea kuhubiri kwa jina la Yesu, ninakuombea Mungu wa mbinguni, wale waliongoja kushuka kwako kabisa kadua.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu hapa, ona venye mnakaa ni kama hamko ziara. Nyie hamjui mko kwa vita. Ninasema yoyote yule aliyengoja ushuke chini, ninasema naita Mungu vile Mungu wa Elia alivyoshuka.
Aha.
Hey, alishuka kwa matendo. Yesu hatashuka mwenyewe muone ndaa, atashuka kwa matendo. Unahitaji nyumba atakupa wewe, unahitaji urithi atakupa wewe, unahitaji visa atakupa wewe, unahitaji gari atakupa wewe, unahitaji jamii atakupa wewe, unahitaji kwenda mbali atakupa wewe. Mungu hashuki muone ndaa. Mungu anashuka na matendo. Ninaye mtu mmoja hapa amekatia tamaa jambo lolote. Jehovah is a supplier. He is a giver. Give your neighbor high five. Tell your neighbor, neighbor, my God is a supplier.
My God is a I am here wait
I am here waiting for the manifestation of Jesus Christ.
for the manifestation of Jesus Christ.
Shout hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
He's a supplier. Mungu wetu. Ati Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Akutoa wapi akakuweka wapi?
Kanitoa chini katuweka kati, kanitoa kati katuweka juu.
Akutoa chini kaniweka kata katutoa.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa akutoa wapi akakuweka wapi?
Kanitoa chini kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Kuna watu hapa pia walking style mtabadilisha.
Hallelujah.
Because utakuwa unatembea unajiringia Mungu wako mkubwa. Wakesho. You know, Biblia naipenda. Inasema kwamba na jinsi mtakavyokuwa bado haijafanya nini?
Haijadhihirishwa.
Haijadhihirishwa. So kwa hivyo unamdharau huyu kwa sababu anatembea na ruti ngapi? Sasa ngojea kesho Mungu akibadilika, akishaelewa Mungu wake, alafu Mungu wake aanze kumfanyia kazi, Utatafuta, utakuwa unaangalia Pastor Zabron alikuwa anaingia hapa ni kama anaenda Kikomba. Sasa atakuwa anaingia namna imana, kitambi kinafika huko, bagi limebebwa namna hii, akisema amina na inua mkono, mkono inaenea hapa. Si Mungu akuinue wewe. Nasema si Mungu akufanyie kazi wewe.
Yes. Yes.
Sema Bwana, kuanzia leo nitakuelewa.
Bwana, kuanzia leo nitakuelewa.
Wewe si wa viwango vya chini, wewe ni wa viwango vya juu.
Wewe si wa viwango vya chini, wewe ni wa viwango vya juu.
Piga makofi, sema haleluya, haleluya, haleluya. Vile utakavyomubeba Mungu Sara, ndivyo Mungu atakavyotoshana kwako. Ukibeba Mungu wa 1000, ukibeba Mungu hiyo elfu hata kunyima, kwa sababu pia unapoomba unaomanga ukimaanisha katika hiyo elfu pale mlimani, Father ikakakika kukuku kukukia dhao moja, my father kabus, hey, madhabahuni baba elepeteke dhao moja, send helper, send a destiny helper for one thou. God hawezi akakunyima dhao. Nilianza kunyolewa kinyozi ya 20. Yeah. 20 bob. Naenda hapo. Na unajua kila kinyozi na kila pesa ina staili yake. Yaani na kiwango chake. 20 bob. Mwa Jordan. Nakumbuka baba yangu siku moja nilipeleka kunyolewa, akasema, kijana, sasa unaona hii kijana nimeleta mwenzako, nataka uguze hapa, unasikia hapa hivi, nikiguza hapa na hapa hakuna tofauti. 20 bob. Nika upgrade mama yangu, nikaenda 50 bob. 50 bob. 50 bob. Sasa walikuwa naacha kama ya hapa Wameru ndi Wameru, Bwana asifiwe. Kuna wale Wameru wengine si kama Jack, wananyoanga alafu kanywele kanabaki hapo na unadhani huyu ni mrogi wa kule nyuma. Hii huku kote ni kipara. Alafu hapa kamebaki. Hiyo sasa amekupiga penke. Inaitwaje bana? Ya huku inaitwaje? Ah, bana. Penke. Sasa shua. Aha. Sasa tukaendelea pale. Mungu akanisaidia nikaingia 100. Sasa 100 nilikuwa naachiwa kanywele hapa, ingine inaisha hapa hivi, inaisha 100. 100. 100. 100. 100 nilikuwa naheshimika. Hey, mimi ndio nilikuwa kusema kwenye mtaa. Eh? Kitokea hivi wadada wanachanganyikiwa. Wadada wanaanza kusema handsome boy na amenyolewa na 100. Yeah boy. Hiyo siku ingekuwa hodari ndiye ako hapo. Angasema ananiambianga madenje. Yaani hiyo siku nilikuwa natesa. Unajua, by the way, juzi kuna posta fulani ya kapicha kangu nikiwa kijana nimepost. By then nikakumbuka kuna kasichana kalikuwa kamenikufia, lakini nikijiangalia yenyewe kweli hakunanga kiatu haina mwenza. Bwana Ona kaa hapo unajihurumia. Kuna mtu anakuangalianga hapa anasema, oh my God, hii inaweza anguka. Apostle, unaona hii nguo umevaa hivi vile umevaa. Kuna mtu akikuangalia umevaa hii nguo hivi hapa kwa ibada anasema, oh my God, that oga, I wish I can get that oga. Alafu kuna mtu mwingine pia anamuona hapa anasema, oh, nikimwona nasikia kutapika. Wewe tapikanga. Kuna mwingine amefia huyu jamaa, anashindwa, jamaa naweza nikampata aje? How can I win this man? Okay. Wacha nisiende huko. Bwana asifiwe. Mungu akiwa pamoja na wewe, haufai kuogopa lolote lile.
Yes.
And any situation still you are passing in, you are under process.
Yes.
Respect the process.
Yes.
I say respect the process.
Yes.
Whatever God wanted you to be, one day, one time, you are going to be.
Yes. Amen.
There is no any permanent situation. So, if you are stepping on me, it is then your time to step on me. But wait my time. Give your neighbor, high five, tell your neighbor, neighbor, it is your time, oh.
Maybe it is your time, but my time, you will see.
But my time, you will see. Piga Yesu makofi mazuri. Wakati wako unakuja.
Yes.
Unaogopa nini?
Mm-hmm.
Wacha wakukanyage venye wanakukanyaga. Wacha wakuone hauna lolote, sawa. Ni wakati wao. Waombe malazi ya kulala wakunyime, ni sawa.
Yes.
Ni kwa ukiona unaomba pahali pa kulala, ni kumaanisha kesho wewe ni landlady.
Mm-hmm.
Wewe ni landlord.
Yes.
Ukiona unafungiwa nyumba, jua ya kwamba Mungu anakufikisha kwenye lesson ya kwamba kisha kupa ile nyumba iko mbele, hautawachukulia wale wenzako ulivyochukuliwa.
Yes.
Ona watu, ukiona unakosa leo ni kumaanisha hapa mbele unaenda kupata.
Uh-huh. Yes.
Usije ukawachezea ulivyochezewa.
Uh-huh.
Chochote unachokipitia ni maandalio ya wema iko mbele, usije ukawachukulia sawa ulivyoteswa. Mtu mmoja nisaidie aseme yes. Ukiona unaajiriwa na unateswa, wewe ni mwajiri. Haujawahi elewa where there is entry, there is wewe uko kwenye maandalizi. Uko kwenye maandalizi. Ninamaanisha uko kwenye maandalizi.
Yes.
Uko kwenye maandalizi.
Yes.
Mungu anakuandaa.
Yes.
My son PA every day ananiulizanga, "Daddy, you are so cool and you are so merciful." Na kuna watu watakuchukulia hiyo uvumilivu wako, hiyo upole wako, wataichukulia nini? Mzaha, na watakuumiza mwishowe. Mara kwenye barabara niambia baba, sasa siku hizi amenihamisha, ninakaa sehemu nyingine, sikae mahali sababu ninakaa hivi, ananiambia, anapita hivi, naona mtu anavuka, anasema, wewe baba, baba. Anasema hapana, kwani haoni gari? Ai, nasema Mungu wangu. You know why? Long time ago, I used to be very tough. But when God needed me, aliponihitaji na kutaka kunitumia, la kwanza Alibadilisha my personality. Mimi hata ukinikosea nitatetemeka hapa, mdomo, mwili shake shake, nipite pite hivi niende huko, nikae pahali ishe, nishike njia ya kwangu niende. Wewe tumemalizana hivyo, na mimi tukimalizana ni hivyo, tusisalamiane, enda. Sema amen. Lakini kwa sababu ninahubiri, msamaha uko ndani yangu. Sema amen. Lakini na usinikosee kimakusudi. Biblia inasema na dhambi uitendayo ukijua kusamehewa ni ngumu. Sema amen.
Amen.
Na unaweza nikosea nikuangaliange hivi nikwambie haro na tucheke, lakini napita hivi naona pita. Unashindwa, mbona siku hizi baba amekata mazungumzo nami? Kumeendaje? Ni kwa sababu kuna mahali nikanyaga vibaya, lakini kwa sababu sitaki kuwa shida kwako nikae kando. Busara, hekima, bila kugombana, bila kuvurutana, bila kupigana, lakini maneno mambo ni kalakala. Amen.
Amen.
Joseph, simama. Enoch, simama. Hodari, endeni mgeni. Fuatani na huyo jamaa mwendee mgeni. Kaa chini mtumishi. Hajafika, akifika nitawaambia mteremke na hiyo skodi yako mwende mchukue. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Mimi pia ni mtu nimeishi na watu. Mliona Sunday? Mliona? Si mnaonanga kamwili kadogo tu, kajama kadogo kadogo namna hii. Si mnaonanga? Mtu wa nywele kubwa na miwani kubwa. Mna msize. Lakini si mliona Sunday? Uliamini kenye uliona? Ona pepo saba ziko huku. Mliona kenye mliona? Lakini zaidi ya yote, I salute you PPHC. May God bless you. Jipigie makofi kama wewe si mchawi. Hey, PPHC, you are so powerful. Hey. Sunday mlionyeshana ushujaa. Nikaona mara moja Mama Betty alikuwa yani aliinuka futi kama 5. Nga! Mama Betty alikuwa anatembelea hapa hivi. Alafu chairlady wa vijana ninajuanga ananifikianga hapa baby baby. Lakini hiyo siku nilishtukia, ala, tunatoshana. Kuangalia chini. Yaani hapa kila mtu alikuwa amebadilisha. Hey, mpaka kuna watu Sunday nimeona Sunday iliyopita walikuwa na makeup. Saa hii natural, natural. Wacha ni confirm. Wewe mzee wako kwa wapi? Hey, Sunday. Hey, God bless you. Sunday. Hapa kuna watu walikuwa wamepiga makeup. Sijawahi ona Kendi amepiga makeup, lakini hiyo Sunday. Hey. Kendi hata kutembea alikuwa amebadilisha. Walikuwa wanaendea microphone. Hata kuimba ile wanaimbaga wanajiachilia ati hengaiwa. No, walikuwa wanaruka na style. Kendi wa Jack ila anatupelekanga mbio hakuna. Sometimes kubarikiwa na mwili ni vizuri. Alikuwa anafanya namna hii. Unashindwa, ai, kwani huyu ni Msudani? Mmeshaona style za Wasudani wanadancing namna hii. Ai, Jack na alipiga muziki ni kama kesho hatarudi. Yaani Sunday jamani, Mungu awabariki jamani. Yeah!
Pigia Yesu makofi mazuri. Alafu sijui kama ulirealize on Sunday, hiyo si ya YouTube, unakata hiyo na wewe. Wewe juanga maneno ya YouTube. Sema amen. Sunday, sijui kama ulirealize hakuna mama alikuwa amekuja na kibeti kubwa. Inatoshana hivi, hakuna. Uliona? Hakuna. Wote walikuwa na kale kadogo. Kako wapi? Kadogo hivi. Yaani ilikuwa ni mambo kusle. Yaani tungekuwa hapa na tiles, ungejisikia maneno ndugu yangu mtumishi. Ungekuwa unasikia tu. Hey. Mimi kidogo nimezoea kuona Pastor Friska ni Mkamba wa hapa Kalakala hapa Kitui. Kidogo nikaona Pastor Friska alikuja akiwa ameng'ara, nikasema bas. Kidogo amebadilika. Amegonga kitu hapa. Pastor Friska ninajuanga walking style yake. Lakini hiyo siku ungesema mzee ako wapi tuunganishe harusi. Yaani nyie watu mubarikiwe jamani. Mubarikiwe katika jina la Yesu. Amen. Yaani I wish mungeendelea tu namna hiyo. Mngeendelea tu namna hiyo. Lakini nayo jioni wakati ngoma imekatika sasa tumemaliza ibada. Wacha mganda akuje. Nilikuwa naona hata charity wa kwangu kwa hapa, anguka nayo. Anguka. Mubarikiwe na Bwana Yesu. Yaani nasema haya kwa kuwashukuru, mubarikiwe. Hey. Pastor Zabron na Joyce. Hao nimewa notice, nitawapiga makofi kama vile Ng'ang'a alipiganga. Sometimes kanaendanga hivi. Ni kama watu wanafanya kazi ya jioni. Lakini hiyo siku sikuona Pastor Zabron ameenda, alikuwa very alert namna hii. Anafuatilia news moja kwa moja. Hakuna. Unajua mimi ukiniambia ninyamaze ndio naendeleanga. Kwa hivyo ni heri unyamaze ninyamaze ba. Aniambia daddy nyamaza. Jamani nimewashukuru, sema amen. Jamani Mungu awabariki. Munaenda mbali kwa jina la Yesu. Nimemaliza mahubiri ndio maana nimeingiza hizo mambo mbili tatu. Nilimaliza kitambo, sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kuombea Mungu akubariki wewe. Na kuombea Mungu atembee pamoja na wewe. Jehova akitembea pamoja naye, wale wanaokuzoea hawatakuzoea wewe.
Amen.
Wale wanaokupiga hawatakuweza.
Amen.
Natia upako na neema na moto na kibali juu ya maisha yako.
Amen.
Pale ulikuwa unakataliwa utakubalika.
Yes.
Ile shimo walitaka kukuingiza hautaingia, lakini wao wataingia wenyewe.
Amen.
Tembea na Yesu. Tembea na Bwana. Tembea na Bwana. Tembea na Bwana. Today is a Sunday of miracle. Are you expecting a miracle?
Yes.
Are you expecting a miracle?
Yes.
Sema amen. Unatarajia muujiza kabisa. Lakini wewe Bwana, hebu simama. Mungu kuna kitu anataka kufanya na wewe. Wewe nipe kitambaa pale bwana. Kuna kitu Mungu anataka kufanya na wewe.
Amina.
Mungu anataka kukubadilishia kazi.
Amina. Hallelujah. Glory to Jesus.
Mungu anataka kubadilishia kazi kwa sababu wewe ni mtumishi wake.
Asante.
Nimeenda kuona nikaona mara moja Mungu amebadilisha kazi yako.
Amina.
Nikaona mara moja kuna restoration ambayo amefanya.
Amina.
Hiyo restoration uniulize ni nini tukiwa wawili.
Amina.
Lakini ghafla hivi Mungu anaenda kubadilisha kazi.
Amina.
Ni nini ninaona ni kama kuna vile unakasirika ukiwa pale kazini. What is going on? Because naona kuna wakati nafika unasikia
Sifurahii hiyo kazi.
hauifurahii.
Sifurahii kamwe. Sababu wakati mwingine nahitaji kuwa katika huduma na nakuta tu ya kwamba lazima niende kazini.
Amen. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Praise and worship team mara moja ingieni. Apostle, Pastor Friska, Pastor Mama Betty, tuteremke pale chini tupokee mgeni. Kale katoto kangu kapatie ile maua, uteremke nako Rita. Kaya tuende tukapokee mgeni huko chini. Naomba mgeni akae huko chini kuja nimpokee tafadhali. Karibuni.